Hebu mwacheni nyinyi. Ala, mlio we.
Wewe unataka tukufanyie?
Ilikuwa majira ya saa 5:20 nikiwa nimekaa kwenye karavati hapo mtaani hapo Chanji, mtaa wa Bondeni hapo wanapaita almaarufu kwa dukani kwa Muha, nyuma ya gesti ya Amani. Nimekaa pale naona kijana mwenye umri kati ya miaka kama 20 hivi akaja kunifata akiniomba msaada wa kumsaidia, maana amekutana na vijana wakati anatoka mjini, anapita njia za katikati kufika nyumbani kwenda nako kwenda. Akaniomba msaada kwamba kaka, samani, hawa vijana wamenikamata na kunivamia, wakihitaji mimi, wakinisachi kunitoa hela na simu yangu wameninyang'anya, ila redio hii wameshindwa, naomba msaada wako. Ilikuwa ni kama umbali wa kilo, wa mita kama 25 tu au 30 kutoka kwenye nilipokuwa na alipovamiwa. Nilipofika pale nikakuta kuna taharuki kwa mbali sasa nawaona, nikakuta ule ugomvi, ikabidi nichukue simu yangu na kuanza kurekodi wakati nasogea. Baada ya kusogea nikamuona huyo kijana ambaye mnamuona kwenye clip amevaa kaushi nyeupe akipambana na hao watu, anamlinda mke wake na huku anajilinda yeye kwa dhidi ya hao vijana ambao wote mnawaona pale. Kumbe wale vijana walimvamia, wakampiga, wakamjeruhi. Sasa wakati wa kupambana kujiokoa na huku anamlinda mke wake, wenyewe wanataka kumpiga na mawe kama mnavyoona, wanamvamia bila kujali mtoto aliyoko mgongoni mwa yule mama. Anajitetea mama, anabidi amsaidie mume wake wasimdhuru, na yeye huku anajilinda. Kwa hiyo purukushani kama hizi ikabidi nichukue ushahidi kwa ajili kwamba litakapotokea dharura, wakati hata tunapambana, lakini ushahidi uwepo. Nikachukua simu yangu hii na kuanza kurekodi. Ndio nilidhani, nilifikiri kwa haraka haraka ndio nichukue haraka haraka kwamba hao watu wakitafutwa waweze kupatikana. Sikuwaza kuchukua picha, niliwaza nichukue video ya haraka haraka na huku nikijaribu kuwavuta ili baadaye litakapotokea tatizo au mtu ameumizwa, basi hatua zikichukuliwa waanzie kwenye hiyo klipu. Kwa hiyo ile issue ya kijana nikaiweka pembeni, tukaanza kumsaidia. Sasa kijana mmoja wao baada ya kuanza kuona mimi na rekodi, mmoja akaanza kuwatenganisha, kuwatenganisha, kuamuamua pale. Sasa wakanigeuka, akawaambia huyu jamaa amerekodi, na mimi ninapoishi sio mbali, nilikuwa nimetoka kazini kwa ajili ya mapumziko mafupi. Wakati narudi wakanifuata hapo hapo dukani, wakaniambia uliwaona wenzako ni wajinga, sasa leo tutamalizana na wewe, ama zetu ama zako. Sasa nikajiuliza kwamba kumbe ndio maana watu walikuwa wamekaa pembeni, wana hata kupiga kelele hata kufanyaje. Wakati mimi nafanya hayo, watu wengi wakaonekana kama mimi ndo nawasaidia, kwa sababu nilipiga simu polisi hapo hapo. Bahati nzuri aliyepokea simu polisi akaja, akanipa muda wa kuja, akaniambia usitoke humo ndani, ni kwa sababu nimejifungia kwa ajili ya usalama wangu, usitoke humo ndani. Baada ya muda nikaona wamerudi tena, wananizingia, nataka kunifanyia uhalifu. Hakuna mtu ana, majirani wote wanaogopa, wanaogopa wale vijana. Kwa hiyo nikaona baadaye askari wakaja, nikawaelekeza. Walipowaona askari wakakimbia. Askari walipofika wakaambia kwamba wakasema kwa sababu tumeshafika hapa na watu wamekimbia, sisi tufanyeje? Kwa kweli tulikuwa hatuna cha kufanya na watu wameshanitishia usalama wangu mimi hasa binafsi ambaye nilichukua tukio, nikaona tayari upo hatarini. Ikabidi wakati huo mimi nitoke mle ndani nitafute mahali pa kujihifadhi mtaa mwingine tena, kwa sababu tayari mpaka hapo usalama wangu haupo salama. Kwa hiyo nikatoka, ndo nikaanza kutafuta wewe nijuze, kwa sababu nakufahamu weledi wako wa kazi, nafahamu, ni mfuatiliaji wako sana. Mimi kwa majina siwatambui, lakini wakati namueleza mwenyekiti ameniambia amewatambua, na mmoja wao ni mtoto wa balozi wa yule mtaa, yani mtoto wa balozi wake. Kwa vyovyote vile wote wanafahamika wanapoishi, na akaniambia kwamba unaiona ile nyumba eh. Akasema wakitoroka wakinani wanafanyia nani uhalifu wao humo, wanajificha humo, na sehemu nyingine wakiona mambo yamenani, lakini Mmoja wao anafahamika ni mtoto wa balozi wa mtaa huo wa Bondeni wa huyo mwenyekiti.